Ushiriki wenu ulikuwa ni mzuri, mmeweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na mwongozo huu ambao ni mwongozo wa uendeshaji wa kesi za watoto, na natumaini kwamba maoni yenu ambayo mmetoa yatakuboresha mwongozo huu ili uweze kuwa ni mwongozo wa tija. Nimepata nafasi ya kupitia huu mwongozo kwa uchache. Inaonekana kuna mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika uendeshaji wa hizi kesi za watoto. Kwanza ni kutokea ngazi ya investigation, na kama mnavyojua mawakili, jukumu letu mojawapo ni kucoordinate investigation. Ina maana hauwezi kupata mafanikio yoyote katika uendeshaji wa hizi kesi kama kuna poor investigation. Kwa hiyo sisi kama mawakili wa serikali tuna hilo jukumu la kuhakikisha kwamba tunafanya coordination iliyo nzuri kwa wapelelezi kwenye hizi kesi zetu ili tuweze kupata ushahidi mzuri ambao hata kama tukienda kwenye kuendesha kesi basi tunaweza kupata mafanikio. Nimeona pia kuna swala la kuhusiana na assessment ya age ya washtakiwa, hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa. Kuna kesi nyingine unaenda nazo mpaka unafika karibia na judgment, kunaibuka kwamba kuna swala la age, anasema yuko under age, lakini kama tukiwa makini toka hatua za awali, hilo swala linaweza likatatuliwa na lisijitokeze huko mbele. Na nimeona kuna masuala ya kuhusiana na decision to charge. Hapa ni kwamba mawakili tunatakiwa kuwa makini katika kufanya maamuzi ya kushtaki, na pia tumeshakumbana na scenario nyingi kuhusiana na hizi kesi za watoto. Unakuta kabisa sheria iko wazi inasema kwamba mtoto wa chini ya miaka 10 hatakiwi kushtakiwa, lakini zipo kesi kama hizo tunakutana nazo na mwisho wa siku tunaishia kuziondoa mahakamani. Kwa hiyo ni vema waendesha mashtaka wakazingatia hili swala. Kabla hujachaji lazima uassess hivi vitu, na pia handling ya watoto ambao ni mashahidi. Kimsingi ushahidi kwenye hizi kesi za watoto inaweza kuwa ni kubaka au kesi nyingine, lakini ushahidi tunaotegemea ni kutoka kwa mashahidi. Sasa kama handling yao haitakuwa vizuri, kuna likelihood ya kutopata ushahidi tunaotaka, kuanzia kwenye ngazi ya interview mpaka kwenye wakati wa kutoa ushahidi mahakamani. Hivyo natumaini mwongozo huu utatusaidia kama tutaufuata kama ulivyo, utatusaidia katika hizi kesi zetu za watoto na tukaweza kupata mafanikio ambayo tunayahitaji. Na ninaamini kwamba baada ya maoni haya yakiwa incorporated kwenye huu mwongozo na hatua nyingine itakayofuata, basi naamini baada ya mwongozo huu kukamilika, DOCP nafikiri kutakuwa na zoezi la kutoa elimu kwa ajili ya waendesha mashtaka pamoja na wapelelezi na kwa mahakimu. Kuna umuhimu kwamba watu wapate elimu kuhusiana na huu mwongozo waweze kuufahamu, kwa sababu ukiishia tu hapa watu wakapewa, mwisho wa siku sidhani kama utekelezaji wake unaweza ukawa na mafanikio. Nafikiri hilo litafanyiwa kazi na kwamba watu watapatiwa elimu. Na kuhusiana na swala la adhabu, nafikiri hata kwa mahakimu mtatusaidia. Kuna kesi unakuta kabisa ni mtoto ambaye anastahili asipewe kifungo cha ndani, lakini kuna baadhi ya watoto ukienda kwenye magereza unawakuta kweli wamefungwa na hawakustahili kuwa huko. Nafikiri hiyo kwa wenzetu mtatusaidia kutoa elimu kwenye forum mnazokutana na wenzenu, basi hii miongozo pamoja na sheria iweze kuzingatiwa na kuhakikisha kwamba tuna comply na standard tulizojiwekea pamoja na standard za kimataifa katika kumlinda mtoto na kumpa ile stahili yake anayostahili.
Lakini niwapongeze sana kwa kazi mlioifanya kwenye hii.
Nyaraka. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa nakukumbusha jana kwamba nyaraka hii ambayo ni nyenzo ya utendaji katika uendeshaji wa kesi za watoto waliokinzana na sheria ambayo tunaita ni SOP. Lakini kwa kifupi, nyaraka hii ni nyenzo muhimu sana katika utendaji wa ofisi yetu, haswa linapokuja suala la uendeshaji wa kesi za watoto waliokinzana na sheria. Kuanzia miaka, kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, miaka 11 na kuendelea mpaka miaka 17 na siku 364 na masaa 23, bado ataangukia kwenye hii nyenzo. Na ni mwongozo mzuri kwa sababu unatubana sisi kuanzia tunapokwenda kwenye investigation, tunapokwenda kwenye prosecution na investigation, tunakwenda mpaka decision to charge, ambapo katika hii decision to charge tunaposoma hii tunamuongozwa na ile guidelines pia za decision to charge ambayo recently zimefunguliwa, lakini katika perspective ya watoto. Lakini baada ya hiyo investigation na decision to charge, tutakwenda kwenye trial, inatupa miongozo. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mzuri kwa waheshimiwa mahakimu kwenye kuendesha hii hapa. Kwa hiyo kwenye trial stage itatupa namna mbalimbali, namna ya kuongoza wale watoto ambao walikinzana na sheria. Lakini la pili, tutaangalia zile stages za kesi ambavyo vyote viko provided na hii nyenzo. Pamoja mpaka yameingia masuala ya plea bargaining, nayo wameyafanyia kazi na kwa upana. Akiswali wangeuliza sasa huyu mtoto anaingiaje plea bargaining? Pia kuna vitu ambavyo wamezijadili huku. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nyenzo hii inampa yule anayehusika na uendeshaji wa kesi amhandle vipi mtoto ambaye amekinzana na sheria. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa umemshtaki mgeni rasmi mtoto, lakini baada ya kuja kureview ukakuta yule mtoto ulikosea kumshtaki.